Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba u buheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Tuendelee na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254. Naam. Hatimaye Jeremiah Kioni ambaye ni Secretary General wa Jubilee ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ndiye aliyepata ushindi kwenye uchaguzi uliopita wa Agosti 9. Kulingana na Jeremiah Kioni ambaye alikuwa mwanachama mkubwa wa Azimio la Umoja, anasema kwamba Rais William Ruto hakupita kura, kwani Rais William Ruto alipata kura milioni 5 pekee, wakati ambapo kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga akipata kura ya milioni 8 sawa na asilimia 57 ya kura ambazo ziliweza kuhesabiwa. Kulingana na Jeremiah Kioni, anasema kwamba Rais William Ruto hakuweza kupita kura, akisema kwamba Raila Amolo Odinga aliweza kupata ushindi, lakini wale ambao ni makamishna wa IEBC wakaweza kushirikiana na Rais William Ruto ili kuweza kuiba kura na kuweza kumtangaza Rais William Ruto kuwa rais wa taifa hili. Kulingana na Jeremiah Kioni, anasema kwamba kinara wa Azimio la Umoja na muungano wa Azimio la Umoja ndio ulioibuka na ushindi kwenye uchaguzi uliopita wa Agosti 9. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Jeremiah Kioni ambaye anasema kwamba Rais William Ruto hakupita kura bali ni muungano wa Azimio la Umoja ambao ulipata ushindi na pasi ilifaa kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga aweze kutawazwa kuwa mshindi na kuwa rais wa taifa hili la Kenya. Lakini wengi wa Kenya wameweza kufunguka na kutoa maoni yao wakisema kwamba Jeremiah Kioni anafaa ausahau mambo ya siasa, na wanasema kwamba masuala ya siasa na uchaguzi yalipita, yalipita na wakati, na kwa sasa ni wakati wa kufanya kazi. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake Jeremiah Kioni. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujashare, tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA TV 254.